Kuongea na wewe. Toka toka nyumba.
Sawa, ni sawa, ni sawa. Madam, kama vile tumesema, wewe tu enda tu nyumbani tu utulie, wacha tuendelee pia kumprepare aendelee kupona.
Yes.
Unajua healing pia ni process, mtu aponangi tu haraka tu.
Lakini afande, ungeniacha tu niongee naye kidogo, angalau nione kama hasira yake imetulia. Niko na wasiwasi sana. So nilikuwa nataka nijue ndio kama mambo haijakuwa sawa, ni hata nijipange hata kama nitaenda kwetu.
Kwa saa hii ungetupatia tu time, kwa sababu naona bado hajatulia kabisa. Wacha tuendelee tu kumtuliza, tuzidi kuongea naye, tutamleta mpaka nyumbani na tutakuja tukuambia hata progress vile mahali atakuwa amefika. Kwa hivyo usiogope chochote, hata ikizidi kabisa, kama itahitaji local administration pia tutawahusisha, lakini tunataka kuhakikishia kwamba tutakuja naye tuongee vizuri na tuache kama mambo imesettle.
Kwa hivyo sitaweza kumuona kwa hivyo.
Kwa saa hii tungekuomba tu kama ingewezekana tu ungempatia muda kidogo.
Okay, ni sawa.
Sawa sawa madam.
Wacha nisiwazuie kufanya kazi yenu pia nyinyi.
Karibu madam.
Sawa, asante.
Karibu tena.
Aya.
I hope kila kitu kile tumeongea utatilia maanani,
Niaminie mpenzi wangu.
kwa sababu kama ni kurisk, nimerisk a lot.
Naelewa.
Unajua hata hiyo 100,000 nilikupatia tuanze hii biz. Manzi, hiyo ni kurisk, ni kurisk.
Najua hivyo. Niaminie kabisa mimi ni mpenzi wako, siwezi kuangusha. Na ndio maana najitahidi sana ning'ang'ane ili ni save maisha ya baadaye tusijeteseka.
Unajua mimi pia nimechoshwa na hii kazi ya ukulima. Kila siku hapa hapa hapa.
Na ndio maana nataka kutoka kwa Steve.
Lakini na ndio maana unaona mimi sitaki kutoka haraka hivyo. Wacha kwanza tuweke capital ya kutosha yenye itatukimu sisi wote wawili. Alafu mimi nataka niache kwanza akiwa sawa, alafu ndio nitoke.
Manake sifurahi ukifanya ukulima kwa Steve. Nataka utoke kule kwa Steve ili kuje tung'ang'ane wote tufanye biashara halali. Unajua biashara ya madawa za kulevya, za kuuza madawa, si kitu ita last for long.
Yeah, na ni riski.
Yeah, ni riski. Na ndio maana nakwambia nang'ang'ana ni save ili tuje tuangalie nini tutakafanya mbele.
Itakuwa vizuri sana.
Na unaona siku hizi unaona venye umeng'ara. Nataka niende Dubai nikulete mavazi ndio upendeze kabisa.
Wewe wacha hizo, usifanye hivyo kwa sasa. Unajua chini ya maji kwanza. Kwa sababu ukianza kuwa nimeng'arang'ara hivi kila mtu ataanza kushuku hizi do unatoa wapi, na sitaka Steve ajue story. So acha tufanye tu chini ya maji. Tumcheze cheze, akikuwa fiti mimi natoka, si ndio?
Kabisa. Wewe achia hapo. Nataka leo tuende tujibambe.
Tonight we are dunda.
Dundai.
Tonight we are dunda.
Dundai.
Tonight we are dunda.
Dundai.
Leo na wakata wewe. Atude.
Afande, unajua mimi sitaki nionekane mimi ndio mbaya. Bibi yangu namgharamikia kila kitu. Nyumba hakuna kitu analipa. Pesa, kumbuka mimi nilikwambia mimi ni mkulima. Na niko na watu ambao wako trustworthy. Pesa wanatuma kila mwezi. Ndio hii inakuja katika ofisi yenu ya welfare. Sasa yani unajua mimi najaribu kutafuta lakini nakosa kabisa jawabu. Ni kwa nini sasa mpaka inafikia wakati yani ananisaliti mimi anaenda kwa mwanamume mwingine na ilhali kila kitu anapata. Very comfortable. Mimi nitaambia nini watu? Aibu, aibu.
Steve, unajua mambo hutendeka. Nilikuwa pale ukiambiwa kila kitu, nilisikia kila kitu ambacho ulielezwa. Na wakati mwingi hizi ni vitu ambazo hutokelezea na inatokea watu ambaye wako na destiny. Mtu yote ambaye anaenda mbali anajikutaga kwa mambo mengi kama hayo. Sasa hebu angalia vile mke wako alikuja pale akakueleza. Mimi niliona mtu ambaye ni wewe, kwanza ni mtu ambaye ni responsible. Tangu uje hapa tumekuona, tumeona pesa zako zikija zikiingia kwa warrant,
Mi hivyo ndivyo nakuwa.
tumekusaidia, pesa zako zimekuwa zikitumiwa watoto shuleni, tumekuwa tukituma huyo mke wako tukimpatia pesa vile kulingana vile umekuwa ukiweka kidole pale kwa warrant.
Kweli?
Na pia tumeona vile unafanya kazi kwa bidii, vile ulituambia uko na shamba ya ukulima, na hata hapa kwetu umejiingiza katika ukulima ambaye tumeona hiyo si ya kuambiwa, ni jambo ambaye kila mtu anasema ya kwamba wewe ni mkulima, na najua pia kuna ujuzi umepata hapa. Lakini kuna jambo moja ningekwambia ya kwamba watu huanguka, watu hutereza, na kuanguka mara moja, kutereza mara moja na ujipate chini haimaanishi utakaa tu pale. Lazima ujaribu kuamka tena, uinuke tena, uanze life tena.
Afande, let me ask you one question.
Uliza.
Ingekuwa wewe ungefanya nini?
Steve umeuliza swali nzuri sana. Ingekuwa mimi kweli ningefeel kama vile ulifeel. Najua tu wakati mama alikuelezea ulireact, hata mimi ningereact. Lakini sasa what next? Msamaha jambo la muhimu kwa sababu lazima maisha yasonge mbele. Mama amekosea, amekuja amekuelezea, akaona ya kwamba aje mwenyewe, aje akuambie. Unajua kuna jambo moja nilikuwa nakwambia, unakumbuka kila wakati nikukumbusha kuhusu denial. Nikwambia kwamba denial ni mnyama ambaye anakaa kama ni kama elephant mkubwa sana. Anakaa pale sitting room lakini hakuna mtu anamuona. Na denial yako na six effects kwa maisha ya mtu. Jambo la kwanza, denial ana disables your feelings. Anafanya wewe kwamba uwazi tena vizuri. Ya pili ni energy lost. Unapoteza nguvu nyingi ukiwaza kama ninge, kama wange. Sasa unapata hiyo muda yote ungekuwa unafikiria mambo ambayo ni positive ya maisha yako. Ya tatu ni kwamba it negates growth. Inakufanya uwezi kuwa, huwezi toa kile ambacho kiko ndani yako. Kila wakati ukiangalia tu mke wako unamuona tu akiwa amefanya mabaya. Na ya nne ni kwamba it isolates you from your relationship. Inakutenganisha na uhusiano wote. Alafu jambo la kwanza inakutenganisha na Mungu. It alienates you from God. Alafu inamalizia kwa kulengthen the pain. Sasa ni machungu tu utakuwa unaishi nayo, dakika ya mwisho vidonda vya moyo, tusikie ma pressure, ma depression, ma high blood pressure, na hizo vitu zote unapata kwamba ni vitu ambazo ungeavoid. Hebu angalia kama yule ndugu alikuja juzi, yule mwenzako, yule mfungwa ambaye ako pale ward 5. Yeye alikuja juzi na kesi tu kwamba alienda akuta mwanaume huko akaua bibi. Na vile mambo watu wanaweza sameana na wasonge mbele tena. Mimi kwa hii kazi ya reintegration tumefanya kwa muda mrefu, tumeona watu ambaye wametendewa mengi zaidi mabaya kuliko hata hii. Ameenda nyumbani amepata watoto 5, watoto 7 na wako pale na bado bibi tu, hata mwingine alienda akaolewa. Lakini maisha lazima isonge mbele. Cha msingi sasa ningekuomba tu ya kwamba jaribu kujipatia second thought kwa huyu mke wako. We angalia tu, fikiria. Hakuna wakati mwingine haumewahi pata mambo kama hayo. Hata kama ameenda na rafiki yako, best friend wako. Unajua ndio mtu ambaye alikuwa karibu naye wakati wewe ulifungwa ukaambiwa umefungwa maisha. Yule mtu ambaye alikuwa anamcomfort tu ni huyo ambaye alikuwa karibu. Na uende ikawa hapo katika hiyo harakati ndio alijipata katika hiyo hali. Sasa hata wewe ungekuwa pale nje usikie yeye ndiye amefungwa life, wewe ungefanya nini? Si pengine hata ungejipata kwa hali kama hiyo. So imagine amekuja tu hapa amekuambia kwamba ako na mtoto msichana. Wewe cha msingi tu ni ujiulize, si huyu mtoto tunaweza mlea tu afike mahali, nani anajua kama Mungu amepanga mtoto huyu ndiye atakuja kuwa msaada kwa hii familia. So wewe ukitoka tu enda tu tengeneze tu mikakati vizuri na mke wako, yule rafiki wenu tu mjaribu tu kuweka mipaka na msonge mbele, kwa sababu lazima maisha iendelee. Lazima maisha iendelee. Mwisho hapa PRISON sio mwisho. Sasa imagine next week unatoka unaenda nyumbani. Natakana ukifika pale ukae vizuri na uanze sasa uangalie familia yako wote wakiwa hapo, na utakuja kuniambia.
Afande, ni sawa tu, asante kwa kunielezea nimekusikia. Lakini sasa itabidi tu nikae chini mwanzo nifikirie hii maneno, alafu kabla nitoke nitakwambia.
Sawa sawa, karibu kabisa.
Stella, yaani hapa kwenye mambo imefika, haina haja uendelee kujistress. Kweli. Cause kila kitu iko wazi. I think ni bora tukae tu tungoje matokeo.
Kama vile nimekuambia, wacha tu tukae tungoje mambo yajipeleke vile atajipeleka.
Ni kweli.
Lakini Maggie,
Yes.
nakulaumu wewe.
Why?
Nakulaumu wewe kama rafiki yangu. Haukunipa ushauri. Uliona vizuri nikitumbukia kwa shimo na ukaacha nitokomee.
Stella, don't blame me for your stupidity.
Maggie,
Yes?
is that what you can tell me?
Of course it's the truth. I mean,
No. Wewe ni rafiki yangu. Ulifaa kuniambia pita huku ama huku. Lakini wewe ndo ulinisukuma unaniambia nikubali mambo yake, sijui nini. Saa hii leo hii hivi ndo unasema.
mimi nilikwambia ukubali because you needed someone to take care of you. But you were supposed to carry your brain along with you. Hasa wewe ulichukua tu mwili. And again, people do use protection. My friend, where was your head when you got pregnant?
Maggie, now I get you.
Anyway, sorry. Hii blame game haiwezi kutusaidia.
You know, sometimes it's good to be your own friend.
But I'm your friend and you know that.
You're not.
Really? Anyway, that's not even helping us. So, what's your plan now? Joseph anajua?
Yeye najua anafanya kwa serikali, kwa hivyo anajua kila kitu.
Na amekuwa akireact aje?
Maggie, mimi sitaki kujihusisha tena nijue anafikiria nini ama anawaza nini. Cha muhimu ni mimi kung'ang'ana na hali yangu sasa.
Yeah, that's the best decision ever. Lakini unajua tena, if at all is not helping, hata support mtoto, I think it's high time you just...
Maggie, mimi sahii nina mtoto wake.
Yes.
Hiyo ishakuwa, maana maji yakimwagika hayazoleki. Cha muhimu tungoje matokeo.
Sawa. And by the way, sorry, sijaongea kwa ubaya.
No, it's okay. Nakuelewa, alafu wewe unajua.
Yeah. This is for you, baby Maggie, the special one, one and only. Yeah.
Sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we, ukinitenga utaniumiza. Mami sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we, ukinitenga utaniumiza.
Nimeamini wendo wangu wa moyoni, nimeganda kwako mwingine misioni. Hata nikimwona Magi na mpisha, wendo unaniridhisha na shiba unachonilisha. Hata nikibakisha wewe waniekea, usiku kemo baba na kiregelea. So sisikize wanafiki, ukafurukuta, ukavunja penzi baadaye ukaja juta. Wazazi wanajua tuko wote, promota bare anajua tuko wote. Bas kula yamini yani, tufunge pingu tuchome ubani, tucheze cheze kitandani, tupendeze kwa ili burudani, penzi lidumu kwa uwezo wa Manani. Magi
Sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we, ukinitenga utaniumiza. Mami sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we, ukinitenga utaniumiza.
Niambie your fantasy, mwenzako nitatekeleza. Sinogope mimi wako, nitunze usije niumiza. Nimezaliwa kwa ajili yako, so baby nitumie. Napokuwa na majonzi basi nawe nihurumie. Kukupenda sio makosa, nipe chance kukuposa. Wewe ndio wangu dokta, nipe dawa ya kunipoza. Nipe dozi tambaye kwenye damu na mifupa. Nishibe nikushukuru mpaka peponi nitapokufa. Nikikushika kiuno basi nawe nishike mabega. Juu kila siku mpya my love grows bigger. Sauti yako inaponita tamu kama sauti ya gita. Bora nikose vyote ila Magi usije nipita. Wewe ndio sababu mimi naishi, wewe ndio wanifanya mimi mbishi. Professional mpishi, jifanye haujui, uenjoy love ya kijeshi. Yeah, Jema King Love. Wow.
Sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we, ukinitenga utaniumiza.
Sema basi, sema basi, sema basi, mami sema we, mami sema basi, sema basi, mami sema we.
Mweleze, sema basi, Ji. Sema, sema unachotaka, msela atakupa, basi wewe ndio washaka. Jinsi mnavyopendana kwa uhakika siwezi kana, ila ninachoomba ni penzi lizidi fana, lisiwe na mfano na libaki kuwa gumzo kwa yoyote anayebana, ajipate akiguna. Kwa mapenzi ya wawili, kwa na subra, uvumilivu, kwa mahaba usiwe mkali. Najua mtatimiza usia wangu lioeleza, zidini kupendana, Magi usifurukute, waijuna nimemaliza mi nasema basi.
Mami sema unachopenda we, unachopenda we, unachopenda we. Mami sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we, ukinitenga utaniumiza. Mami sema unachopenda we, moyo wangu utatekeleza. Nakubembeleza Magi mami we.
Karibuni.
Asante.
Nzuri sana hiyo. Baba amerudi. Everybody akuwe comfortable.
Asante, asante.
Bila shaka nashukuru kwa kufika kwenu. Mambo ni kama hayo sasa. Kabla tuendelee, ningependa tufahamiane kwa majina kwanza. Mimi hapa najulikana kama Kelvin. Mimi ni ndugu yake Stella, ambayo ni mke wake Bwana Steve. Alafu huyu hapa anaitwa Maggie. Ni rafiki yake Stella. So hawa ni maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakikaa na ndugu yetu hapa Steve kwenye gereza kule. So feel free. Hawa ni watoto wake Steve ambao wamepata na dadangu hapa. So I hope mmefurahia kuona baba. Sawa sawa. Kabla tuendelee, wacha niangalie mgeni fulani nilikuwa nimemwacha hapa anakunywa soda, alafu ndio tuendelee sio?
Sawa, karibuni sana.
Asante sana.
Jisikieni mkiwa nyumbani.
Asante.
Mume wangu karibu.
Unaweza keti. Ningependa mfahamiane mgeni wetu mwenzetu hapa. Kwa majina anajulikana kama Joseph. Ni rafiki wa karibu sana wa ndugu yetu Steve hapa. So usikuwe na shaka, ni mwenzetu.
Asante.
Yeah. Leo ni siku ya furaha sana ambao tumeleta ndugu yetu Steve. Amekuwa nje kwa muda mrefu, hajakuwa na sisi. Hadi hii miaka yote tumemmiss, lakini imefika tamati mpaka tuko naye hapa siku ya leo. Ni furaha sana kwetu kama familia kuona siku kama ya leo. Na sitaongea mengi, nitapea nafasi hii afisa wa polisi ambao wamekuwa wakikaa na yeye kwa muda mrefu watuambie wameishi vipi katika hiyo muda wote. Afisa wetu wa polisi,
Oh, kabla ningependa tufungue kwa maombi. Maggie, tuombe.
bila shaka.
Tuamini na tuombe.
Yes, sir.
Lord, we thank you for gathering us here together. May your love bind us until we finish this conversation. In Jesus' name, amen.
Afande, karibu sana.
Asante sana.
Ngoja nikujuze switi yale so ya jua, hatunaye tena Abdu Bonge ameshang'oa, asilesi mtoto tena bali ameshakuwa.
Thank you so much kwa kutazama content yetu Maria City Movies. On Monday to Friday tutakuwa tuna premiere episode mpya kila siku at around 5 p.m. And on Saturday tutakuwa tuna premiere different movies hapa Ladha ya Mtaa TV. Na ukitaka kuangalia next episode, click hapa. Ukitaka kuangalia previous episode, click hapa. Na mafans wetu nawapenda sana kama Ladha ya Mtaa TV. Msibanduke, hii yote inaenda kwa
Kuliko mina mashaka Watoto mmeshazaa. Ho, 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 ho. Warembo warembo wanamiliki masela, wenye vitambi ndoa wanajutia, na vijana kwa uchache wa ajira wanadeti na mashosho sababu ya hela. Huku habari ya mjini Kiba na Mondi wanahiti Wasafi ya moto bandi. Namshukuru Mungu siku azigandi, bado napata riziki na chambi chambi, hakunaga hagidavi na makuchikuchi. Squeeze mchawi pesa sio kupetipeti, na kusubiri baby, na kungojea mchumba, na kusubiri na kungoja mchumba usinizuge, na kusubiri baby, na kungojea mchumba. Si uliniambia kwamba waja kama dogi nikakungoja,